Sasa unajua watu wamekuja kukaa huku, kwa hiyo watu watakaa tu, au sio bana? Naona mmekesha hapa uwanjani kama kawaida. Natumai mambo ni mazuri, watu wameamka na Nandy Festival ndio hii hapa. We here ready to rock and roll.
Sawa, Nandy mtoto wa kike amekupa nafasi brother yake.
Yeah.
Una lipi la kuongea kuhusiana na
Inajulikana kwamba game yetu sisi ni male dominant game. Wanaume ndo wanatawala na kila kitu, na pia tuna mabinti wachache, tuna wanawake wachache ambao wapo kwenye game, kwa wanapotokea ambao wanatia juhudi kuonyesha bidii na kuchapa kazi namna hii, sisi kama sisi au makaka zao tunakuwa hatuna budi zaidi ya kuwaunga mkono na kuwasupport. That's what I'm here for.
Sawa. Una lolote?
Okay, Fid, labda tutuambie last time kuja kufanya show Mwanza ilikuwaje na unahisi vibe la wana Mwanza kwako kama mzao wa Mwanza litakuwaje?
Hapa ndipo napotokea, born and raised hapa ndipo nimekuwa nikipa represent tangu mwanzo miaka hiyo, kabla hata haijawa jiji, sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo nafikiri watu huwa wanapenda tu niwepo around pia. Sometimes sio lazima niimbe, lakini uwepo wangu tu huwa ni faraja kwa watu wangu hapa, nalijua hilo swala and that's what I'm here for. Nakuja kupiga performance kali, lakini sana kuja kusupport kitu cha Nandy kwa sababu mimi na wish hii iwe kubwa zaidi ya hii ilivyo ya mwaka huu. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba watu wangu pia wako tayari kuja kusupport hii kitu. Kwa pamoja tunaweza kusababisha ikawa kubwa. Tukumbuke mabinti ni wachache, wanawake ni wachache kwenye game yetu tulionao hawa hawa, tuwasupport, tuwafanye wawe wakubwa. Tunahitaji kuwa na wasanii wakubwa wa kike ambao wako stable kote kote, kisanaa, kiuchumi, kiutamaduni na mengineyo.
Nashukuru sana.
Sana sana kwa time yako.
Eh bana, tuko pamoja.